Naam, hujambo mpenzi mtazamaji wa runinga ya Magharibi. Ni Jumamosi njema ya tarehe 17 mwezi wa 8 mwaka ni 2024. Nikitumai kwamba umekuwa na mchana mwanana. Hujambo na karibu kwa habari za TV Magharibi wikendi ya leo. Mimi niite Branford Namure, niko hapa kwa niaba yake Brian Kologoli kufanikisha taarifa hizi. Na baadhi ya taarifa ambazo nimeweza kuandalia jioni ya leo ni ikiwemo taarifa inayofungamana na ziara yake Rais William Ruto katika kaunti ya Kakamega, taarifa inayofungamana na mgomo wa walimu ambao unanukia kuanzia tarehe 26 mwezi huu, pamoja na taarifa zingine kutoka kaunti hii ya Bungoma na taifa letu la Kenya kwa jumla. Na mtazamaji, tuanze taarifa zetu na taarifa yetu kuu jioni ya leo ambapo Rais William Ruto amesema kufeli kwa mswada wa fedha mwaka 2024 na 2025 kuliathiri miradi na mipango ya serikali. Rais akisisitiza serikali yake kwa ushirikiano wa bunge wataurejelea upya na kuufanyia marekebisho kabla ya kuurejesha kwenye bunge la kitaifa. Akizungumza katika eneo la Namanja, eneo bunge la Malava, kaunti ya Kakamega, Ruto amewataka wabunge na viongozi wengine kushirikiana naye ili kuendesha serikali, akisema alihusisha upinzani na kuwapa baadhi ya wizara ambazo ni muhimu katika taifa la Kenya.
Mpango mkubwa ya mambo ya maji, lakini nilisema wacha nikuje nianze hapa Malava, si ndio? Na hapa Malava hii program nimelaunch hapa leo. Tunataka kufikia Disemba mwaka ujao, awamu ya kwanza ya hii project ikamilike, watu wakunywe maji, maji ipatikane ya mfereji kule nyumbani, si ndio? Na program hii itatukarimu karibu shilingi bilioni 2. Mnajua tulianza mambo ya mabarabara hapo katikati, mabarabara zikakwama kwa sababu ya mambo ya pesa. Tulikuwa tumepanga mpango mzuri, tulikuwa tumeweka bilioni 130 kwa budget, lakini mnajua hiyo budget ilienda segemnege. Mnaelewa hivyo? Kuna watu walipigia kelele mpaka hiyo budget ikapotea. Sasa mimi nimeambia hapa na wabunge wenzetu, si ndio? Tutaenda tupange tena, si namna hiyo?
Kujua ile iko ndani, lakini sasa nimeingia ndani, nimeona ile iko ndani. Rais, nakuomba wale tulikuwa tunaenda huku na huku tukiongea mambo, sasa utuachie tufanye tu na wewe. Mumekubali?
Sisi tulikubali wewe, na mimi furaha yangu kubwa ni katika hii kaunti yetu ya Kakamega, katika ile inaitwa serikali kubwa ama serikali ya uhusiano, broad based government, kutuletea Wycliffe Ambetsa Oparanya.
Je, nyumbani Bungoma ambapo akina mama wajawazito kutoka Cheptais, eneo bunge la Mlima Elgon, kaunti hii ya Bungoma, wamepata afueni baada ya kampuni ya Kenya Pipeline kuipokeza rasmi hospitali ya Cheptais chumba cha upasuaji wa akina mama wajawazito ambacho kitapunguza mrundiko katika hospitali za rufaa ya Bungoma ambayo hupokea akina mama wengi. Afisa kutoka kampuni hiyo Bi Rachel Gathoni amedokeza kuwa chumba hicho kilichogharimu shilingi milioni 8 kitawapunguzia mwendo mrefu akina mama ambao huhitaji huduma za upasuaji, huku daktari mkuu wa hospitali hiyo Bi Janet Chebet akisema visa vya kina mama wajawazito kuaga dunia wanapohitaji huduma za upasuaji vitapunguzwa.
Shida ambayo inapatikana kupeleka wamama ambayo anahitaji kujisaidia kwa njia ya upasuaji. Kwa hivyo hizo milioni 8 tunajua ambazo zilitumika kwa ujenzi wa hiyo theater ni mradi mzuri ambao utasaidia kina mama, ambao kuna mambo mengi mazuri ambayo tumesikia, na hata sisi tunarudi Nairobi tukiwa na furaha kubwa, kwa sababu hatukujua hali ilikuwa mbaya kiasi hicho kwamba mtu unajifungua na mtoto amekuja lazima uende Bungoma na ni mahali mbali sana. Kwa hivyo tunayo furaha kubwa kujua kwamba huu mradi utasaidia kina mama, na vile wamesema ni theater tu itasaidia watu wote.
Kuanzia Kopsiro, at least kwa mwaka unapotua tunapoteza mama kwa sababu ya maternal complications. Lakini kwa sababu ya hii theater service itakuwa accessible kwa watu wa Cheptais na.
Na at the end tutakuwa na impact in the community. Tuta reduce watoto kukufa ama kukuwa na watoto ambaye quality ya watoto ni mbaya, wenye wamezaliwa wamechoka.
Na leo hapa Cheptais nataka kupeana directive to our chief officer and director. Tafadhali try and fast track your process with KEMSA so that hospitali zetu zipate madawa. Nimeelezwa saa hii system zimefunguliwa. Najua pia tumesha upload our budgets. Hizi dawa najua zitachukua muda sana ndio facilities zetu waweze kukuja, wakikuja hospitali watu wetu wapate hizo madawa.
Wale wafanyikazi ambao hawana nidhamu kazini, kuna njia ya kisheria, njia ya wahudumu wa serikali, na tutafuatilia hizo njia na tuchukue nidhamu kwa wale wafanyikazi ambao wameajiriwa lakini hawapeani huduma vile inatakana.
Na tulishangaa room moja ambayo inabeba wagonjwa 33, nurse ni mmoja tu, mmoja kwa watu 33. Mnataka contracted staff mconfirm kupitia hiyo interview. Tunaomba ya kwamba tufanye hivyo kwa haraka na tuongee na watu wa public.
Ili tusaidie kazi ikuwe kazi rahisi sana katika county assembly wakati wa kupitisha budget, wakati imetoka kwako wengi patia kipaumbele.
Taarifa zaidi ni kwamba mashirika ya kijamii katika kaunti ya Bungoma yamejitokeza kuahidi kushirikiana na kamati za soko kwa kutoa uhamasisho ili kuboresha ukusanyaji wa ushuru katika serikali ya kaunti ya Bungoma. Mwenyekiti wa mashirika hayo Ezekiel Odeo anahoji kuwa kupitia uhamasisho huo kila mshikadau atafahamu majukumu yake, kwani serikali ya kaunti ya Bungoma haijakuwa ikikusanya ushuru wa kutosha ili kuweza kufanikisha maendeleo.
Tutaweza kutrain hizi market committees ziweze kufuatilia jinsi kaunti inasanya, sababu tuligundua kwamba kuna baadhi ya wafanyakazi ambao ni wazembe, hiyo pesa ushuru huo hausanywi. So mwananchi akiweza kufuatilia na kutoa sauti, tutapata kwamba wale ambao wanafanya uhalifu huo wataweza kusimamisha. Ile GIS system inaweza kuwa installed ili mkusanyaji ushuru mkuu wa kaunti akiwa mahali anajua duka fulani Malakisi limelipa ushuru na duka lipi alijalipa, kwa sababu hiyo itakuwa coded. Na pia tutashirikiana na serikali kuona kwamba mashirika kama CPF yanakuwa strengthened ili yaweze kuwakilisha mwananchi katika maamuzi ya maendeleo kwa kaunti ya Bungoma.
Hivyo sisi kama civil society tunajua kuwa ni jukumu letu kusaidia serikali, kwa sababu wengine wako kwa ofisi na sisi tuko ground. Tunasaidiana na serikali tuhakikishe wananchi wanalipa ushuru vile inatakikana, na pia nayo serikali ikuwe na jukumu ya kuhakikisha kuwa inapeana huduma ambayo wananchi wanatarajia kutoka kwao.
Katika huu mradi tunataka sasa ku strengthen citizen, yani sauti ya mwananchi, haswa wale watoza ushuru, kwa sababu tuligundua ya kwamba malalamishi moja ilikuwa ni kwamba kwa nini walipe ushuru na hawaoni maendeleo. Kwa hivyo tumesema ya kwamba tunataka kuwa strengthen their capacity, waweze kuhold county government accountable, wahakikishe ya kwamba kuna project zile zinajengwa kwa masoko, kama machoo zikuwe, maji ikuwe, na tunasema ya kwamba waweze tena kuparticipate during public participation.
Na mtazamaji, chuo kikuu cha Masinde Muliro kimeafikiana kugeuzwa behewa la chuo hicho cha Webuye kuwa chuo cha kiufundi chini ya chuo hicho ili kuafiki kozi zitakazowafaidi vijana na kuhakikisha wanamenyana na wenzao vyema kwa nafasi finyu za ajira. Mwanahabari wetu Jeremiah Wekesa na maelezo zaidi.
Akiongea baada ya kufanya mkutano wa bodi simamizi, mwenyekiti wa bodi ya MUST taasisi ya TVET Daktari James Sakwa anasema baadhi ya vyuo vikuu vilipewa nafasi za kuwa na vyuo vya kiufundi na kuwa kutokana na nafasi kubwa iliyoko katika behewa la Webuye litaweza kufaa TVET na kuwa mpango uko katika nafasi nzuri na huenda wakapokea wanafunzi wa kwanza mwezi ujao.
Request to be a TVET institute To be among the universities that have got TVET institutes among them within their establishment. And we decided as a board in April this year that the university gives the TVET Institute autonomy. And this process, I'm very happy to report that we did prepare a business plan and a budget for the transition, which we presented to university management, and university management concurred with us and told us to do a transitional program. And we are supposed to have students who are going to report in September actually report in this campus in Webuye so that the processes can begin. At this point, we have done what we are supposed to do. We are here to see how we are going to actualize the process.
Aidha, ameongeza kuwa wanapania kutoa kozi zitakazowafaa vijana kwa maisha ya sasa, japo akadai kuwa ni bidii ya vijana itakayowasaidia kupata kazi.
There is a Technical Vocational Education Training Authority that licenses all TVET programs. What I must say is that principally all TVET courses are marketable because the students or graduates of TVET are competent at exit because we take them through the CBET curriculum that ensures that the biggest chunk of their time in training is actually practicals. So essentially then it means that if the students are assessed and they are found to be competent, they are ready for the job market. The problem we have had as a country is that everybody has wanted to get a degree, which has very little in terms of practicals, which puts the children or students into jeopardy when they go to the market. The challenge you have in the market is not about the relevance of the course.
Mpango huo umepigiwa upato na mbunge wa Webuye Mashariki Martin Wanyonyi Pepela anayesema kuwa afisi yake itashirikiana na behewa hilo na kuhakikisha vijana wanapokea ujuzi utakaowafaidi maishani.
Pia mimi nimesema Januari pia hii Magemo TTI yetu ambao tunajenga, na pia nimesema by Januari tumeongea na watu wa Kenya Commercial Bank, watanipatia milioni 5 ambayo tunaenda kusupport na watoto wetu wa TVET. Naona nyako cha TVET apply mapema ili Januari khole sina tulipie wewe. Na pia nataka nichukue fursa hii pia kushukuru university yetu ya MUST kwa kukubali kubadilisha hii branch yao ya Webuye kukua TVET ya Webuye. Na sisi tunataka tuwasupport, tuone ya kwamba watoto wetu badala ya kwenda kutafuta technical courses mbali wanapata tu hapa Webuye.
Nikiripoti kutoka katika kaunti ya Bungoma, jina langu ni Jeremiah Wekesa.
Na mtazamaji, vyama vya kutetea maslahi ya walimu nchini KNUT na KUPPET vimetakiwa kutafuta mbinu mbadala ya kushughulikia matakwa yao wala sio kuandaa mgomo jinsi ilivyoratibiwa. Akizungumza wakati wa kupeana ufadhili wa makundi ya kina mama na vijana katika eneo la Emuhaya, mwakilishi wa akina mama katika kaunti ya Vihiga Bi Beatrice Adagala amesema kwamba wasimamizi wa vyama hivyo wanapaswa kufanya mazungumzo ili kuweza kupata suluhu ya kudumu. Haya yanajiri baada ya KNUT na KUPPET kutangaza mgomo wa walimu kuanzia tarehe 26 mwezi huu ikiwa tume ya kuajiri walimu nchini TSC haitashughulikia matakwa yao.
Wametoa ultimatum, wanasema wanataka waende strike. Nyinyi mnataka walimu waende strike? Mnataka waende? Watoto wetu watapotelea humu. Msikata niende mbinu indike vitama mimi. Naomba. Mimi naomba KUPPET, KNUT, Sinachi ameongea hapa. Tunajua serikali imepitia challenges mingi hapa na pale. Mimi ningewasihi, ni ndugu zetu, ni watoto wetu, kweli kuongezwa mshahara lazima wataongezwa. Na naomba serikali wakati watakuwa mzuri, pesa imeingia vizuri, mimi naomba waziri, tumepata Mbadi, na mimi wacha hata hapo nishukuru baba. Baba amefanya vizuri kufanya kazi na rais. Na hiyo ndio peace tunataka katika Kenya hii. Baba ameweka Mbadi ndiye anashikilia pesa. Sasa vile Mbadi anashikilia pesa, tutakosa pesa kweli? Na mimi nataka kuenda kwa ofisi yake on Tuesday nimwambie Mbadi, nimekuwa Emuhaya, walimu Emuhaya wanalia wajaongezwa pesa.
Tafuta pesa penye utapata hiyo pesa yote ulete, walimu waongezwe nini? Mshahara. Mayumba hapa, hata kuna kijana wetu mwiso wano alangwa Malala. Malala alikuwa ANC, akakuwa senator. Alafu tukaegekha, mama nyukwegekha, tukaegekha yeye huko kwa UDA. Shida imetokezea huko, wamemfurusha. Na mimi namsihi yeye kama mama, kwa sababu yeye ni kijana yangu, mimi napenda yeye sana. Namsihi kama kijana yangu arudi kwa wazee, aongee na wazee, ajibebe na wazee, waende kuongea mambo yake, mambo itakuwa sawa. Si ni kijana yetu mdogo? Awache mambo mingi, so many cases, so kuitaita mapress, nini cases, cases hazitapeleka mtu mahali. Yeye arudi chini, arudi kwa wakubwa wake, aombe msamaha kama makosa mahali, na arudi laini. Si namna hiyo? Sio mwana wefe. Mwitukulu wefe amwalwa. Mama kwesi akulaje mbunyole muno. Mwana wefe. So tuombee serikali, tuombee kila mtu. Rangwa Emusenjeri Uprising Youth Group. This group nawapatia 60,000 Kenya shillings.
Mtazamaji, taarifa hiyo inanipa fursa ya kuweza kuchukua mapumziko mafupi katika habari za TV Magharibi wikendi ya leo. Nikirejea baada ya muda usiokuwa mrefu, nitakuwa naangazia taarifa zaidi. Endelea kutazama runinga Magharibi.